Umekaa hapo tangu mwaka gani?
Mimi bwana nimekuja hapa bado mdogo, nimekaa hapa, nimeishi hapa. Kwa bahati nimepata bahati nzuri, nimeoa na nimezaa na watoto wengine wako sekondari mpaka sasa hivi, lakini niko hapa, nimekuja muda mrefu hapa. Sasa niko 99.
Wewe umekuja 96. 99. Hai. Na wewe umekuja mwaka gani hapa?
Mimi ni mzaliwa.
Mwaka gani? Hapo umezaliwa mwaka gani?
Mimi nimezaliwa mwaka 44.
Nyumba yako ya 44 naweza kwenda kuiona?
Nasema twende ukaione pale kaburi la maiti pale, ile kwa hapo chini.
Naiona hapa kwa sura.
Unaweza kuiona tu, tunaweza kupinduka nikakuonyesha nyumba yangu.
Kwa nikikaa pale nyuma nitaiona.
Unaiona.
Twende niione.
Okay. Hapa kwenye miembe.
Si kwenye miembe pale?
Midogo.
Kwenye nyumba ya kama tofali tofali ile.
Tofali tofali.
Ndio nyumba yako ile.
Ile ilivunjwa.
Umejenga tangu mwaka 44 nyumba.
Nimelisi pale.
Tangu mwaka 44. Watoto wako wako wapi? Waliozaliwa pale.
Wapo wengine wapo Dar es Salaam, wengine wako polisi huko.
Sasa hivi unaishi pale?
Nipo pale. Nipo pale.
Na mke wako yuko hapa.
Naye
Mnaishi pale tangu mwaka 44.
wote tuko pale. Kote kule bila shaka mnaona miembe ya asili. Yeye toka alipofika mwaka 40, mwaka wa 2014 mpaka sasa hivi yeye anaweza kupata hatua ya miembe ile iliyofika miaka 100.
Haya, twende huko.
Hili shamba nililinunua kutoka kwa Uluguru Tellers kihalali na nikapita ngazi zote mpaka hati ikahamishiwa kwangu na nikaanza kuliendeleza. Lakini historia hati imetoka mwaka 2010. Historia, Uluguru Tellers walipata hili shamba mwaka 85, hati mwaka 85 kwa ridhaa ya kijiji cha Kikundi, na wakawa wanaliendeleza kwa wanavyoweza.
Hati mwaka 85.
Kwa wakati ule hali ya uchumi, nafikiri wengi waliokuwepo tunakumbuka, Mzee Dendego na wenzake ndio walikuwa wanaliongoza, marehemu, Mungu airehemu.
Kutokana na sintofahamu hii yamejitokeza mambo mengi ya kijinai ambayo yamezaliwa hapa. Matukio ya kijinai, la kwanza ambalo limejitokeza ni hawa wanaodai wana haki ya kuwa huku kuonekana wamekwenda mbali zaidi, wameharibu mali ya mtu mwingine. Mali ambazo zimeharibiwa ni pamoja na ng'ombe. Kuna watuhumiwa ambao tumewakamata hapa baada ya profesa kuja kuripoti kwenye kituo cha polisi kwamba ameibiwa ng'ombe wake, na katika uchunguzi tukabaini kwamba wale ng'ombe wamechinjwa, na kati ya watuhumiwa mmojawapo akakutwa na nyama.
Huu mgogoro umeenda muda mrefu sana. Mkoa walikuwa wanasubiri wizara yangu tuamue mgogoro huu uishe. Na leo nitaumaliza na utakwisha. Lakini hiki kijiji kinaanzishwa mwaka huu. Kimeshatangazwa na ofisi ya Rais TAMISEMI kwamba ni kijiji kinachotakiwa kufanya uchaguzi. Mimi siwezi kuacha hiki kijiji kiendelee kuwa na mgogoro. Hakiwezi kuwa kijiji kama hakina ardhi ya kutosha ya kulima. Hakiwezi. Tumeelewana jamani? Kwa hiyo nataka kusema ni hivi kwamba Profesa, wewe una ekari 2700. Si ndio?
Ndio mzee.
Umeweka miundombinu mbalimbali humu ndani, umegharamia pesa, mimi nakuheshimu. Na uwekezaji wako na uheshimu sana, lazima uendelee. Lazima tuulinde wewe. Lakini na sisi utusaidie ili vichwa vya wananchi hawa, sio kwa sababu ya kura, lakini kwa sababu ya ubinadamu. Lazima tutafute namna ya kubalance win-win situation ili jambo hili liishe. Kwa hiyo leo nimekuja kufanya uamuzi na nataka uamuzi wangu uheshimiwe. Profesa, hati yako imeisha, umeniomba mimi nikurudishie ardhi na watu wa TIB wameniomba niwarudishie ile ardhi ili wasile hasara. Sasa Bwana DC, mimi nakupa huyu bwana, nitamrudishia ardhi lakini sitampa yote.
Ndio mheshimiwa.
Nitamrudishia ekari 2200.
Sawa sawa mheshimiwa.
Sawa sawa? Ekari 500 nakupa wewe, siwapi hawa kwa sababu nikiwapa hawa nitakuwa napingana na mahakama. Siwezi kuwapa hawa. Wewe ikusaidie kama serikali kutatua migogoro hapa.
Sawa mheshimiwa.
Umeelewa bwana RC?
Sawa mheshimiwa.
Napunguza ekari 500 kwenye hati ya profesa kwa sababu muda aliopewa wa kutumia umeisha, lakini sheria inanipa mimi nafasi ya kummilikisha yule ambaye muda wake umeisha ili aendeleze shughuli yake, na hasa kwa sababu mtu huyu alishawekeza pale na ana mkopo. Kwa sababu nikimnyang'anya moja kwa moja serikali itabidi ilipe fidia. Uendelezaji tunautaka, lakini vichwa hivi na vyenyewe lazima viishi vizuri. Sasa Mheshimiwa RC, Namkabidhi huyu kwa sababu ndio mwenye eneo hili.
Sawa sawa.
Kamishna wa ardhi, ile hati huyu bwana atakuja kuomba renew. Mpeni ekari 2200 katika hiyo hati mpya. Na katika hizo ekari 500 mpeni DC. DC na mkurugenzi na wilaya hii, mkitambua hiki kijiji kimeanza kipya, tumieni hizo ekari 500 kutatua migogoro ya wananchi hawa. Sawa sawa. Lakini katika kupima hizo ekari 500, lindeni miundombinu ambayo itatusababishia sisi serikali tumlipe huyu fidia. Miundombinu yote aliyowekeza abaki nayo.
Kwanza tuhakiki walio.
Mfanye uhakiki ili wananchi waliopo hapa wote wale wanaostahili na wenye sifa. Sasa uhakiki huo nawaachia nyinyi. Hawa kama walivyo hawana haki. Uhakiki nawaachia nyinyi mliounda kijiji hapa. Hawa wananchi ni nani huyu ambaye anastahili kupata hiyo ardhi? Nyinyi ndio mtapanga.
Sawa mheshimiwa.
Sawa sawa.
Sawa mheshimiwa.
Na baada hapo mgogoro uishe, asiyestahili kukaa katika eneo hilo aondoke. Na wanaostahili kupata hizo ekari 500 hawa wananchi wanawajua, wengine wamebebwa kutoka mjini, lakini wanaostahili kabisa wanajulikana.
Kwa kweli na mimi nimepata faraja kubwa sana. Huu uliokuwa unaitwa mgogoro wa eneo hili la shamba la Kidago tangu nimeingia Morogoro mwaka 2016 umenitesa sana. Na nimeitwa maeneo mengi, lakini pia kama ulivyoeleza na katiba yetu inavyofafanua, shauri lolote linapokuwa kwenye mahakama, muhimili wa serikali huwezi ukaingia ndani. Lakini kwa sababu shauri hili limemalizika, mheshimiwa, ninafurahi sana. Lakini zaidi ni kwamba wananchi, mara kadhaa nilishamuomba Profesa Shem kwamba sasa hebu kubali kunipa hata ekari 300 nifanye uhakiki wa wananchi walioko kwenye hili shamba ili niwapange, ili na wewe uweze kufanya shughuli zako kwa amani. Lakini kwa kweli kizuizi kikubwa kilikuwa kesi zilizoko mahakamani ambapo nyie wananchi mlipeleka wenyewe na mlikataa kuzitoa mahakamani. Lakini pia ana mkopo na hati ilikuwa kwenye mkopo. Kwa hiyo ombi hilo lilikuwa kidogo linakuwa gumu. Lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kwa sababu ndiye mwenye dhamana ya ardhi na ndiye aliyeona kwamba huyu mwekezaji anastahili apewe haki yake, lakini pia na wananchi nao wana haki ya kuweza kutafuta riziki mahala hapa.
Mheshimiwa Waziri, katika mambo yaliyoko ndani ya mkoa wa Morogoro ni pamoja na migogoro mingi ya ardhi. Migogoro mingi tumeyapata, ikiwepo mgogoro ulioko eneo hili. Nimepata kutoka kwa wananchi wameshafika ofisini wakieleza mambo mengi sana na unyanyasaji wanaopata. Tumeshindwa kuelewa ukweli uko wapi. Tumewaelekeza watu wa ardhi waniambie ukweli, ni wananchi ndio wananyanyaswa au nao ndio wananyanyasa hawa. Wako kwenye mchakato, lakini wakaniambia juu ya taarifa kwamba mgogoro huu uko mezani kwako, uko meza ya Mheshimiwa Waziri wa Ardhi. Na kwa maana hiyo tunakupongeza na kukushukuru sana kwamba umeona uharaka wa kuja kwa ajili ya kulitatua tatizo hili.